Tarehe ya kuripoti katika vyuo mbalimbali ikiwa imepita kwa sasa, kijana mmoja kutoka kaunti ya Nyamira analazimika kufanya kazi ya kuchimba migodi ili kulipa deni la karo ya shule ya upili kusudi apewe vyeti vyake. Hii ni baada ya shule ya Amabuko kuzuia vyeti vyake hadi pale atakapomaliza karo iliyosalia.
Ni katika kijiji cha Bogochure, eneo bunge la Nyaribari Masaba. Tunakutana na Samuel Mokaya aliyetarajiwa kujiunga na chuo kikuu cha Machakos, ila ndoto yake anaona kama haitatimia, kwani shule ya upili ya Amabuko aliyosomea imedinda kumkabidhi vyeti vyake vya shule hadi pale atakapomaliza deni la karo ya mwaka jana. Kwa sasa kijana huyu aliyezolea alama ya baa hasi anachimba migodi ili mradi aweze kukamilisha deni lake la shilingi 42,000.
Baada ya kukosa karo ya kulipa shule ya upili ili niweze kutoa result slip, niliamua kujiunga na hawa kufanya hii riziki angalau ili nikapate fee, nikaenda kuchukua hiyo result slip. So ndio naendelea kufanya hii kazi angalau niweze kupata hiyo karo nirudi shule.
Kulingana na mamake Samuel, masaibu ya familia hii yalianza wakati mumewe aliyekuwa mwanariadha maarufu eneo hili alianguka ghafla uwanjani na kumsababishia ugonjwa wa kiakili, jambo ambalo lilifanya mumewe kupotea wasijue aliko hadi wa leo.
Anakimbia tu, akakimbia, lakini kafika 208 alianguka. Alianguka tu, akaanza hata mahali alikuwa kidogo nayo, akaanza kuharibu.
The father is mentally challenged, so we wish the boy could get some help such that he can help the siblings that are below him.
Wenyeji hapa wakifahamu fika masaibu yanayozonga familia hii, maombi yao ni kwamba kijana wao wa pekee ataweza kutimiza ndoto yake ya kujiunga na chuo kikuu.
Tunaomba serikali, makanisa na wale wote wanatusikiza saa hii wapate kutoa mkono wao ili wasaidie kijana endelee na masomo, ndio kesho naye awe taa yetu hapa kwetu nyumbani.
Akizungumza nasi kwa njia ya simu, mwalimu mkuu wa shule ya mseto ya Amabuko Zakaria Ondieki amekiri kuwa shule hiyo haitatoa vyeti hivyo hadi Mokaya alipe hilo deni la karo. Hata hivyo, kulingana naye, huenda shule hiyo ikamsamehe Mokaya deni hilo. Baada ya shule kumzuia kuchukua stakabadhi zake muhimu za masomo, Samuel anatumai kwamba eneo hili litamfaa pakubwa, angalau aweze kulipa karo zilizosalia shuleni. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Nyamira.